Right, siku hizi mitandao ya kijamii ina nguvu sana. Ukitumia mitandao ya kijamii vizuri, inaweza kukutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na siku hizi kuna mitandao kama TikTok, watu wanaweka kule vichekesho vyao, lakini kuna watu imeweza kuwafaidisha hata hapa kibongobongo, ukiachana na kutolea mifano nje ya nchi. Niko na Dotto ambaye alitamba sana katika social media, yeye akiwa pamoja na pacha wake Kunze ambao walitengeneza kivideo clip wakiwa wanaongea na ndugu yao. Sasa kile kivideo kile watu walikipenda sana na kikaenda viral kwenye social media. Tuko na Dotto hapa, tutakupiga naye story kibao, na inasemekana kwamba mwenzie Kunze tayari amesha kwenda shule na yeye Dotto hajamani sana michongo kwenda 5 na 6, yani yake ni kujiendeleza zaidi chuo, na anatamani sana kwenda kwenye chuo cha sanaa cha Tasuba Bagamoyo. Dotto, mambo vipi?
Yes. Shwari tu mzee.
Uko poa?
Sana tu.
You good?
Yes, I'm so good, my man.
Ukiachana na jinsi ambavyo unaongea, pengine unafurahisha watu, we talent yako kubwa ni ipi ambayo unaiaminia kwamba hichi ni kipaji changu?
Uchoraji tu.
Uchoraji.
Yes.
Michoro ile ya sanaa unachora.
Yes.
Kuna kazi ambazo ushazichora chora ambazo zipo?
Nyingi sana, nyingi sana.
Niliona pia kuna video ambazo zilikuwa zinaenda viral pia unaimbaimba.
Yes, of course. Na mimi pia napenda kuimba.
Unaimba pia ama ni passionate? Unaimba pia ama ni passion tu unayo ya kuimba?
Naweza nikasema tu passion, yes, passion tu. Napenda tu kuimba hivyo.
Kwa Tasuba ulikuwa umeplani kwenda kusomea kitu gani?
Kozi moja inaitwa Performing and Arts. Performing and Arts. Yes.
Unaona kwamba ukisoma kwa soko la kibongobongo utatoboa.
Sana tu, sana tu. Maana unajua kuna fikra kwamba mtu tu kwa mfano akitrend tu kwenye video kadogo anajiona amepasua, umeona, na wanalemaa kwa wakati huu au kwa sehemu hiyo. Lakini kwa mfano ukipata elimu kuhusu hicho ambacho kimekufanya utrend, inaweza ikakuweka sehemu kubwa ambayo hata siku moja hukuwahi kutegemea. Umeona, ina maana unaona kwamba elimu ya hicho kitu inatufanya tufike mbali.
Okay. Wewe tayari ushapata jina kama hivyo, watu wanakufahamu. Ukiweka sura yako tu ikipostiwa kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni WhatsApp, Facebook au ni video, watu wanajua kwamba huyu ni Dotto, kuna mwenzie anaitwa Kunze. Ushafikiria kutumia platform kama hizi YouTube nini kujiendeleza, labda kufanya vichekesho ukana gain money?
Yes. Nimeshafanya hiyo idea ndo inaniweka mjini mpaka sasa hivi. Yes.
Sawa, una hiyo YouTube, so unataka kuitumia vipi? Pengine labda kuna mtu sasa anaiona anasema okay, huyu kijana anafanya kitu fulani kwa ajili ya mitandao kuingizie pesa. Pengine ulikuwa unahitaji msaada gani ili uweze kuipush?
Yes, msaada wa kwanza ambao nahitaji ni kupata mtu ambaye atakuwa na uchungu au na upendo wa kipaji changu atakapokuwa akikiona kupitia YouTube channel yangu, umeona? Na wakati huo sasa anisapoti, kama akipatikana mtu huyo anisapoti zaidi niweze kupata mtu ambaye anaweza akanisaidia kuweza kucreate content ambazo watu wakiziona wanasema kweli hii ni kazi. Yes.
Je, ukitumia vizuri mitandao unaweza kupata hata hiyo ada ya chuo, yani pasipo hata kuomba msaada wa watu.
Yes.
Unaweza ukaitumia tu ukapata pesa zako ukasoma chuo zako safi.
Ndio kitu ni nia tu, yes.
Pengine labda uhitaji labda mtu akusaidie labda vifaa, labda kamera au ni mic au nini.
Yes, I wish hivyo. Lakini hivyo vitu sio vya haraka haraka, eh? Ni vya pole pole tu. Ukiforce maisha huwezi. Kwa hiyo tunakomaa hivi hivi mdogo mdogo kama tulivyoanza na ndo tutakavyomaliza hivyo.
Okay. Umetokea wapi? Pengine umetokea kwenye familia aina gani? Maana tunasikia kwa sasa hivi uko Dar na unaishi Kibaha. Tukufahamu kwa undani zaidi.
Yes, maisha yetu ya kawaida tu, yes. Ya kawaida tu. Naam.
Umetokea wapi?
Mi nimetokea Geita.
Geita. Geita kule ndo ulikuwa unasoma.
Yes.
Mbali na kusoma kuna issues zingine ambazo unafanya?
Yes, za uchoraji hivyo.
Uchoraji.
Yes.
Okay. Na baada ya kumaliza shule ukaona uhamie sasa huko Dar.
Naam.
Siku ambayo unasikia labda yani au ulihisi nini au kuna mtu alikwambia kwamba video zenu bwana zinatamba mitandaoni bwana, unazunguka ile video yako ya graduation. Kuna mtu alikupa taarifa ama wewe ulijuaje kwamba wewe mwenyewe unatamba?
Na wengi sana tu waliniambia, yes. Waliniambia wengi mno, walinipigia simu. Lakini sikuweza kuamini hapo hapo. Kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda ndio watu wakawa wanazidi kunipigia.
Kwa hivyo na mimi nilivyotembelea kwenye hizi social media nikaangalia nikajua yes.
Una umri wa miaka mingapi?
18.
18.
Yes.
Hamna wadada ambao wanakusumbua sumbua baada ya kuona kwamba sasa unatamba katika mitandao ya kijamii?
Siwezi nikaongelea hilo sana. Yes.
Hujapata peace.
No. Siko in deep sana na hivyo vitu.
So mwenzio sasa hivi anaendeleaje masuala ya shule Kunze?
Siwezi kujua anaendelea vipi, lakini ndio hivyo akashaanza yeye, Mungu akimjalia apige amalize hivyo, atanikuta kwenye game.
Ni mapacha ambao mlizaliwa siku moja au mlifuatana baada ya mwaka au
No, siku moja tu.
mmezaliwa wote siku moja na ni mapacha, ni really so kufanana tu? Okay. Kwa hiyo nataka upambane, akija kute kwamba uko sehemu moja tofauti na yeye.
Naam. Akinikuta niko chuo sijamaliza ndo namalizia, tutakuwa tunapiga. Yes.
Naona pia nimepitia page yenu ya Instagram, naona pia mnafanya matangazo ya watu.
Yes, of course.
Kuigiza vipi, kuingia Bongo Movie?
Ndo tuko kwenye mchakato, lakini sasa unajua tena support no way out, unajua. Afu unajua watu kupata watu wa kukuweka sehemu hiyo unakuta ni sio rahisi sana kuwapata. Yes, au namba zao unakuta zimejificha sana. Kwa hiyo huwezi kuwapata kirahisi hivyo.
Okay. Hapa unazungumza kupitia EastAfricaTV. Channel namba 1 ya vijana. Pengine ni nani ambao unatamani ukutane naye, unahisi kukutana naye anaweza akakusaidia hata kwa mawazo tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Nani ambao unaishi kukutana naye?
Wote ninawishi kukutana nao. Yes, yani
Mmoja pengine anaweza kaguswa kwamba huyu nikikutana naye atanisaidia hata kwa mawazo tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
kwanza kabisa naweza nikasema JB. JB na kama ikiwezekana Joti.
Joti. Okay. Joti anakuona hapa, lazima ataiona tu hii video. Labda unataka kumwambia nini kwamba wewe anaweza kukusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Anajua. Yes, kama yeye msanii na ameshaniona kwenye social media, ina maana kiasi hicho anajua kabisa ninachokihitaji ni nini, support. Na JB na wengine ambao watahitaji kunisupport zaidi kimawazo, kihivi, si unajua hata mawazo na mwenyewe anajenga kwamba dogo kanyaga hapa, kanyaga hapa ili uweze kufikia lengo lako, toboa.
Okay. Ni vitu gani ambao muda mwingine hupendi kabisa kuvisikia watu wakiongea na vinakukatisha tamaa kuhusu wewe?
Dharau tu. Dharau sipendi.
Ni dharau aina gani pengine labda mtu ashakuletea ukatamani hata kumpiga?
No. Hauwezi kwa sasa utapiga kila moja, hauwezi kupiga kila moja. Ni zile dharau tu unakuta anasema dogo umekosa kazi hivyo, yani hivyo kwamba kafanye hichi hichi huwezi. Yani kukatisha tamaa tu ili mradi tu uchoke useme kumbe nilichokifanya kilikuwa nasi. Na maana kumbe kama kweli naona moyo huo wa ku slow down uta give up. Kwa hiyo inatakiwa hata kama wakiwa wanaongea hayo maneno, yani achukulie kama ni moja kati ya support yako. Unajua hata mtu anavyokuwa anakutukana katika comment Instagram ni moja kati ya support kwamba kumbe hichi kitu ninachokifanya ninamkera, ngoja nifanye sasa ili nimkere zaidi, maana ukizidi kumkera sana anakufuatilia, akikufuatilia wewe si ndo hivyo yani. Ina maana hivi kitu ambacho sipendi ni dharau sana.
Okay. Umaarufu wa kibongobongo huo unawahi sana kuexpire. Kama unavyojua wamepita watu wengi, kuja kina Pierre Liquid, walikuja watu wengi wengi topa wametamba, kina Zumaridi, sijui nani, wanapoteana. Umekuja mmetamba. Wewe ni kitu gani ambacho umejipanga nacho kwamba kuhakikisha kwamba jina lako kila siku linaishi, labda watu wataendelea kufuatilia?
Kitu ni malengo tu na namna ya walivyokuja wao na namna sisi tulivyokuja. Je, wao walikujaje, wakaishaje, na sisi tumekuja vipi, tutaishije au tutaishaje? Ina maana sasa kama tukiangalia hao walikujaje na wameishaje, sasa si pale walipoisha, sisi ndio inatakiwa tuanzie hapo sasa, ili walivyokuja na sisi ndio tuendelee mbele. Ina maana kitu cha msingi ni ku be strong kwenye sehemu ambayo tupo sasa hivi, na tusidharau mawazo ya mtu. Umeona, unajua kuna mtu anaweza akakushauri hiki ukaona kwa muda huo ni cha kijinga, lakini ukikaa sehemu ukakifikiria ni cha msingi sana. Ina maana ukikishikilia kweli hichi alichonishauri ni kizuri, Kinaweza kikufikisha sehemu fulani. Ina maana malengo, udhabiti wa kitu unachokifanya, uheshimu kazi, hivyo yani tunaweza tukafika mbali sana na tumheshimu kila mmoja.
Tangu umekuja Dar, kuna wasanii labda mwatafuta kwa ajili ya kutokea hata kwenye music video, wasanii wa kuimbaimba?
Bado. Bado.
Unahisi kwani pengine hawajajua uko Dar ama hawajajua namna ya kukupata?
Na naweza nikasema wengine bado hawajajua kama nipo Dar na wengine bado hawajajua namna ya kunipata hivyo yani.
Okay. Sasa tuambie sasa, wakihitaji kukupata wanakupata vipi?
Ami bwana, wakitaka kunipata kama kweli mtu anamuona kwamba huyu dogo ni msapoti kwa sehemu moja hivi, nimuweke sehemu moja ambayo nahisi yeye kwake itakuwa nzuri. Ni kutembelea tu katika media channel zetu ambayo tunatumia kwenye Instagram, tunatumia official_kudo_boys. Instagram tunatumia Kudo Boys Entertainment. Kule kuna kazi ambazo anaweza akaziangalia kama zikimpendeza zaidi akapendezwa na kunisapoti au kutusupport sisi hivyo. Huko TikTok tunatumia hilo neno moja Kudo Boys Entertainment, lakini Instagram huko hivi. Yes.
Okay. Tuwashawishi sasa mabosi wa mtandaoni, ukiachana na hizo ndoto zingine kwamba una ndoto za kumalizia kipaji chako ukakisomea zaidi TASUBA, tuambie neno moja.
Neno gani mzee?
Waambie ndoto zako ambazo unazo, natamani ile kwamba ukienda TASUBA pale utatoboa.
Yes. Mi cha kwanza ninachoomba, Mungu akinijalia nikapata nafasi katika kile chuo, ese mimi nahisi ndio itakuwa ni sehemu yangu ya kwanza kunifikisha mbele zaidi, kwa sababu pale TASUBA bwana kuna vijana wengi ambao wanasoma pale na kuna matamasha yao ambao wanafanya, na katika hayo matamasha huwa wanakusanyika wasanii wengi ambao wanaenda kuangalia pale vijana ambao wana vipaji na wanaweza kuwachukua ili kufanya nao kazi. Sasa mimi naomba nikienda pale kwenye kile chuo siwezi kufanya masala kwa sababu ile ni kazi yangu ambayo nimeipenda kutokea moyoni, kutokea utotoni nilikuwa na hiyo ndoto ya kuwa msanii. Umeona? Ina maana nikienda pale siwezi kufanya masiara, ni kusoma tu, yani ni kusoma. Haya mambo yanahitaji elimu kwanza, yani yanahitaji elimu, yani unaweza ukatrend lakini huna content za kuweza kuwashika watu, lakini kama umesoma kabisa mtu hawezi akakudanganya chochote kile. Yes.
Okay. La mwisho la kuambia labda watu.
Zaidi tu ni kunitafuta Instagram huko nimeshasema, YouTube unaweza ukanipata, yes, kuangalia kazi zangu, yes, hivyo yani. Asanteni, atakayependezwa hivyo yani.
Bana, endelea kufuatilia kupitia EastAfricaTV. I go by the name Silver Raka, niko na Dotto. Bana, Dotto ametokea. Jafi, umetisha sana mtu wangu.
Uwa Jafi, aisee, umezingua kinoma. Sema umetisha afu hujatokea ile mbaya sana aisee. Umetisha kinoma. Jeshi Mwamba Kachili on this one.